Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mwezi kama mmoja hadi miwili hivi ulipata ajali ukiwa Shinyanga. Hali yako kiafya kwa sasa ikoje?
Afya yangu sasa hivi iko poa. Mimi nafikiri Watanzania ni watoe wasiwasi kwamba MC Pilipili anaendelea vizuri, yuko mzima kabisa. Yaani niko fresh kabisa. Yaani hata ile kupiga comedy kabisa. MC Pilipili washa washa, oh my gosh, anaenda vizuri.
Au vipi?
Alafu mwili na wenyewe una nguvu kubwa. Nilikuwa nimenani sehemu ya mgongo, kifua, like kifua sasa hivi kimeshaka fresh, mgongo na umeshaka poa. Yaani fresh kabisa.
Tumesikia kwamba umekuja Mwanza kuwatafuta wale mabinti waliokusaidia wakati umepata ajali. Hizi taarifa ni za kweli?
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu unajua mimi kuna mabinti watatu of course walioonekana sana katika ajali yangu. Binti wa kwanza nilipoanguka tu, niliporushwa pale Nyasamba, niliporushwa tu pale katika kijiji cha Nyasamba, kama unaelekea Shinyanga hivi, ye alitokea dada mmoja akaanza kuniombea katika jina Yesu, katika jina Yesu. Kwa aliomba sana pale. Na baadaye mimi nilipakiwa kwenye basi, na nilipopakiwa kwenye basi yule dada naye pia alipanda kwenye basi akaendelea kuomba. Yaani hatujui na kina kaomba mpaka akafika hapa, mpaka nikaenda Bugando akaendelea kuomba. Lakini pia wakiwa ndani ya gari kuna dada mwingine aliibuka pale ambaye akasema kwamba MC Pilipili mimi ni fan wake mkubwa, nitabeba gharama zake. Alibeba gharama zangu zote za mimi pamoja na dereva, na ndo alichukua taxi kutoka pale kutupeleka hospitali, kwenda kufuatia PF3, kwenda kutupeleka Bugando, wa kupata kitanda na gharama zingine zote, yani alilipia huyo dada ambaye pia namtafuta sana, nimesikia anaitwa Aisha. Lakini pia dada watatu ni ambaye alijitolea kwa wagonjwa, I mean wale vijana wangu wengine kukaa kwake kwa siku zote kama nne, yani alikuwa kama mwenyeji wetu hapa Mwanza, anaitwa Sara. Sasa Sara nimeonana naye.
Okay.
Sara nimeonana naye, nimeshamshukuru, nimemwambia asante sana na ameshakuwa sehemu ya familia. Lakini sasa hivi ambaye dada namtafuta yule aliyeomba ambaye yuko kijijini. Sasa of course nataka nije nikiwa nimetulia kabisa niende paka kule kijijini nimcheki. Alafu pia mtu wa pili ambaye namtafuta sana ni yule dada ambaye sasa hivi bado hapatikani kwenye namba, ambaye alinisaidia mpaka saa 8 saa 9 za usiku. Alikuwepo pale, aliingia gharama zote nini zote za awali. Yaani hata ndugu zangu walipokuja walinichukua mimi kutoka mikononi mwake. Na ni dada ambaye hatujuani, lakini tu ni ambaye ameshawahi kuguswa na komedi zangu na vicheko vyangu na nini. Kwa hiyo nimekuja nimtafute sana, nimesikia ameenda kitu kama Saudi Arabia au Rwanda hivi. Kwa hiyo hapatikani kwenye namba yake ya simu. Kwa hiyo bado namtafuta sana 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 huyu dada alinisaidia. Lakini pia nitaenda hapo kijijini kumtafuta sana sana huyu dada ambaye aliniombea. Nafikiri hao kama wananisikia au wanaiangalia vizuri sana millardayo.com, basi kwa namba yangu ya 0715415542 wanaweza wakapiga. Nataka sana niwajue kwa sababu naona kwamba hao ni ndugu au ni watu walionisaidia mimi nikiwa sina fahamu kabisa. Umeona, kwa hiyo ni watu wangu wa karibu. Unajua kuna watu wengine wanakusaidia wakitaka waongee kidogo nini, unajua, lakini wale waliingia wakatoa msaada wakati ambapo mimi sikuwa na nani yoyote. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Taarifa za wao kukupa msaada wakati wa ajali ni kwamba umehadithiwa ama imekuwaje? Kwa sababu tunafahamu wakati umepata ajali hukuwa unafahamu kabisa, yani ulipoteza fahamu kwa muda fulani. Hizi taarifa umeambiwa ama ikoje?
Dereva wangu aliniambia, alikuja kunielezea jinsi ilivyokuwa, kwa sababu mimi nilipopata ajali, nilipokuja kupona ikawa nimekatazwa kuambiwa kwamba nipata ajali au ajali ilikuwa mbaya na nini. Kwa hiyo tu dereva akawa anaongea kwa kifupi kwa nikushika tukaruka nini. Sasa nikasema tulirukaje, mimi mbona nasikia maumivu ya mgongo na nini. Kwa baada ya wiki kama 2-3 hivi baadaye wakaja kunielezea vizuri ilivyotokea na nilivyoanguka, yule msichana kwanza alivyotokea na alivyonichukua kuniombea lift katika basi ilikuwa inatoka Tabora, kutoka kwenye basi kutoka Tabora, wakati wanaume na wenyewe wanacheki na nini, kile dada mmoja akaibuka akasema bwana mimi Pilipili nitabeba gharama zake. Tulivyoshuka hapa, tazama alikuwa anakuja Mwanza lakini hakwenda popote, akaanza kuhangaika na sisi, kunipeleka hospitali kama Aga Khan, wakakataa kwa sababu anatoka PF3, akaenda hospitali, akaenda maana akaenda polisi, akatoka akaenda kule, akanipeleka, akatoka, na ndio aliyefuatilia hata mimi kupata ambulance na kwenda na ambulance mpaka katika hospitali nyingine kwenda kufanyiwa CT scan na hizo zote, yani akitoa hizo gharama zote wakati mimi sina fahamu na akiwa ananihudumia tu.
Ambaye ndio nani huyo?
Huyo Aisha sasa.
Okay.
Lakini pia yule dada ambaye aliniombea yule naye yupo wakati huo. Yaani aliniombea pale nilipokuwa chini, nilipochukuliwa kupakiwa ndani ya gari akapanda pia ndani ya hilo basi, alafu akaja mpaka Mwanza akawepo, mpaka nikaenda na nilie Bugando akafuata.
Akaendelea kuomba mpaka pale wodini.
Ni kitu gani cha utofauti zaidi ambacho utawapatia baada ya kukutana nao?
Nataka niwaone kwanza. Nikishawaona kwanza najua hamna kitu kikubwa, kwa sababu wale wadada wameokoa maisha yangu. Hamna kitu kikubwa ambacho unaweza ukamwambia mtu kwa sababu umeokoa maisha yangu nakupa hichi, yani kikaa kama replacement. Lakini nataka wawe ndugu zangu, nataka wawe watu wangu wa karibu, nataka wawe watu ambao unaweza ukawatazama ukasema kwamba kwa kweli yani hawa wanaweza wakafanya hichi na hichi na hichi na bila mimi kuwepo duniani, kwa sababu nilikuwa niko kwenye nusu mauti nusu zima, kwa sababu nimekuwa kama kwa siku 4 nimekuwa nimepoteza fahamu, lakini still kwamba wamekuwa pale. So that's very nice. Kwa sina kitu ambacho nimeandaa kwa kweli kwa sasa, lakini nataka niwaone, niwaambie jamani asante sana. Kama nilivyomuona huyo dada Sara, nilimwambia dada nashukuru kwa sababu aliwachukua vijana wangu wakawa wanakaa kwake. Mimi mwenyewe nilivyoruhusiwa hospitali nilikaa kwake, na mpango kwenda hospitali pia kuwashukuru. Ingawa hospitali na mpango wa kuwafanyia kitu kikubwa baadaye, kwenda kufanya usafi labda pale pamoja na fans wangu wa Mwanza, lakini pia pamoja na kufanya usafi labda kutoa msaada kidogo kwa baadhi ya wodi na nini. Kwa hiyo nataka niende nikapange kabisa ili nije maalum kwa ajili ya hospitali. Lakini kwa sasa hivi napita kuwashukuru.
Okay, sawa. Ni mara kadhaa imekuwa ikitokea, tunaona hata kwenye movie huko mtu anapopata ajali na wakatokea watu kumsaidia hususan wa kike, huenda kwa moyo mzuri ambao ameuonyesha yule binti kuokoa maisha yako, kwa hiyo unaamua kabisa kama vipi umuoe kwa sababu ameokoa maisha yako. Vipi kwa hawa, hujafikiria hilo?
Hata mimi kwenye kuhojiwa redio kadha wa kadha nasema bwana huyu dada ibeba nani gani mwenzako huyo. Hawezi akawa ndo mwenzi, kwa sababu watu wengi wameona video ambayo Joti alikuwa ananiambia Mgogo unaniangusha, Mgogo unatumia muda mrefu sana oa, nikamwambia mwezi wa 10, mwezi wa 10 kana. Kwa hiyo sasa wanajaribu kuunganisha kwamba dada waliojitolea, huoni kwamba ni maisha yako amejitolea kabisa. Sasa kwa nini huyo ndo asiwepo ndani? Sasa hilo kwa kweli naliacha, ikiwa ni mpango wa Mungu, mimi mwenyewe nitashukuru kwa kweli, kwa sababu ni wasichana ambao wameonyesha love ya kutosha, wameonyesha upendo na wameonyesha mapenzi, na si kwamba wamefanya kwa sababu anataka mapenzi, lakini wamefanya kwa sababu ni mafans wangu. Lakini kama ikitokea ikawa hivyo, mimi nasema it will be a very good story, yani a hero, yani she will be my hero, unajua. Kwa hiyo kama nikakutana nao tukaongea nao na nikajua labda hawapo kwenye mahusiano na wako vizuri na mimi mwenyewe niko vizuri, basi lolote linaweza katokea.
Hongera sana. Okay, sawa. Labda kati ya hao watatu, Aisha, Sara na yule mmoja ambaye hujamfahamu, labda nani ambaye umehisi ndo anaweza kawa hivi?
Wote katika namna tofauti, kwa sababu huyu aliyeshughulika katika mambo ya kiroho, aliyeombea sana katika jina Yesu nazuia na nini, roho za mauti na nini, dada aliyetokea kushika gharama na kuwa pamoja na mimi nilipokuwa hapa na nini, na nilipokaribia kutoka, kuna dada mwingine ambaye alikuja na Katarina wa Karatu, huyo Sara, ambaye alikuja kunisaidia sana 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 baadaye. Yani vijana wangu walikuwa wanakaa kwake, na kanatoka kwake na wanakuja nyumbani na nini, wanakuja na mimi. Hata niliporuhusiwa kesho yake ndo niliondoka, lakini nikaenda kwake nikalala hapo na nini, tukapoa chumba na nini na nini na usia kabisa. Kwa hivyo wote naona wamefanya vizuri kwa nafasi yao, na wote na wathamini sawa sawa. Kwa hiyo kwa sababu huwezi kuoa wote, lakini ikitokea kwamba Mungu akawa amenani kati ya wote kati yao, mimi nitamshukuru Mungu kwa kweli.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.